Serikali ya kaunti ya Narok imezindua mpango wa kuchanja mifugo katika kaunti hiyo dhidi ya ugonjwa wa miguu na mdomo almaarufu kama Foot and Mouth Disease. Gavana wa Narok Patrick Ntutu aliwasihi wafugaji wa Narok kujitokeza na kuhakikisha wanyama wao wamechanjwa dhidi ya magonjwa hayo. Mkurugenzi wa Kenya Veterinary Vaccines Production Institute Dr. Allan Izegele aliwahakikishia wafugaji wa Narok kuwa chanjo hiyo imefanyiwa majaribio na kuthibitishwa kuwa bora katika kudhibiti ugonjwa huo na kuwa chanjo hiyo itaimarisha afya ya wanyama wao.
Nyinyi mnajua hii mambo ya foot and mouth imetusumbua sana, ni kama tu ile ya PPR kwa kondoo na mbuzi. Ukichanja leo ng'ombe hapa kwa hii boma, ile ingine iko na hiyo ugonjwa. Sasa hii itakuwa ni ng'ombe zote, na mtaona ya kwamba ng'ombe sasa itakaa miezi 6 kabla tena hujachanja ng'ombe yako. Mimi leo niko hapa, naenda Kilgoris, tunaenda labda pande ile ingine, pande ya Loita, hizo area zote. Sasa veterinary officers wataenda kwa kila kijiji kuhakikisha ya kwamba ng'ombe zote tumechanja.
Iko mtu anaweza kula ng'ombe mgonjwa? Ama iko mtu anaweza kunywa maziwa ya ng'ombe mgonjwa? Hakuna. Hiyo ndio sababu veterinary iliundwa. Ni yake hasa ni kuangalia kwamba tuko na a healthy animal. Tuna target ya kufanya kuchanja ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo tutachanja karibu 50 million.
Siku ya leo tumekuja kushuhudia kuchanja kwa ng'ombe, na kama mnavyojua, katikati ya magonjwa ambayo yanasumbua ng'ombe ya Wamasai sana ni hii ya foot and mouth. Na hii kama vile director alivyosema, imetusumbua sio tu kwa kufanya ng'ombe iwe gonjwa, lakini pia kwa sababu imetukataza soko katika nchi za mbali. Na ng'ombe sisi Wamasai ng'ombe ndio wako katikati ya maisha yetu, na tusipochunga vizuri tutakuwa maskini tusipodunga ng'ombe wetu ili nyama ya ng'ombe yetu ikubalike katika nchi zingine. Kwa hivyo kwa kuleta chanjo ya foot and mouth, hili ni jambo nzuri sana kwa sisi watu wa Masai.